Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mkutano kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael. Kuna picha ambayo inamuonyesha Elizabeth Michael kwenye peji moja hapa ya udaku. Dada huyu alikuwa kanisani siku ya jana. Tunafahamu ni Mkristo, na kuna video ambayo ilimuonyesha dada watu akipiga maombi kipindi ambacho walikuwa wameenda kule Arusha kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ya kwake Irene Uwoya. Dada inaonekana ni mtumishi mzuri sana, ni mtu ambaye yupo karibu na Mwenyezi Mungu sana. Ni star pia ambaye anajielewa kuliko, unajua mastaa ni wachache sana ambao wanakumbuka kufanya ibada, wengi wao unakuta wako busy tu na mambo yao. Sasa hii picha ambayo inamuonyesha dada watu yupo kwenye ibada siku ya jana, watu wamekuja na maneno mengi wasema kwamba huyu dada kilichompeleka kule kanisani ni kwa sababu ya yale maneno ambayo mwanadada Ruby aliweza kuyatoa, kusema kwamba mume wake mpaka alimfungia ndani kwenye chumba ambacho kilikuwa kinatumia fingerprint ili tu aweze kumzagamua, lakini Ruby akachomoa. Hakuishia tu hapo, akawa anatuma watu waende kumchukua, lakini ikashindikana. Haikuishia hapo, akamfuata mpaka anamnongoneza, leo nataka mzagamuo na wewe, lakini mwanadada Ruby akawa anachomoa tu kila kitu. Sasa yale yote ambayo dada aliweza kuzungumza, kama mke halali ambaye ni Elizabeth Michael lazima ajisikie vibaya. Kumbe mwanaume wangu mimi nilikuwa na wewe, lakini bado tu ulikuwa unatamani kutembea na wanawake wengine mpaka unafanya hiki na hiki na kile. Kwa lazima kiukweli uweze kuomba moyo wa ujasiri. Kwa dada watu kabidi aende kwenye ibada akamwombe Mwenyezi Mungu ampe moyo wa ujasiri, yani ule moyo wa roho ngumu, ili asiwe anaumia zaidi, kwa sababu mapenzi yanauma, hasa kusikia mpenzi wako anatembea na mtu fulani. Jamani, hicho kitu kinaumaga sana. Yaani unajua kuna ile imagination, unaweza kuimagine kwamba kwa mwanamke wangu sasa hivi anafanya hiki, amevuliwa hivi, amefanywa hiki. Yaani kikweli kuna maumivu ambayo huwa hayaelezeki. The same apply kwa mwanaume. Mwanamke anakuwa na imagine kumbe mume wangu anachonifanyaga hiki hiki, the same anaenda kumfanyia mwanamke mwingine. Kwa hiyo hawa wanasema kwamba dada akaamua kwenda kanisani kuweza kupata nguvu upya ya ujasiri. Wanasema kwamba Lulu imebidi aende kanisani maana ya aliyosikia ni mazito jamani, ikabidi aende kwenye ibada. Wanasema kwamba yani Lulu astishiwe na umbwa koko, na wakati waume za watu kawagaragaza mpaka kapata wake. Kwamba yani Lulu atishiwe na umbwa koko wakati waume za watu ye mwenyewe kawagaragaza wengi tu mpaka kapata wa kwake. Kwa anavyomjua Lulu anamshangaa Ruby kwa nini hajatoa uchi kwa Majizo, kwa sababu yeye kama yeye tu binafsi katembea na ume za watu wengi mno. Kwa hiyo hapa anamaanisha Elizabeth Michael yeye pia kapita kwenye njia zile zile ambazo mume wake alikuwa anamtaka Ruby. Kwa hiyo yeye pia Elizabeth Michael katembea na ume za watu, kavunja ndoa za watu hadi kuja kumpata huyo Majizo. Wanaume wengi kweli kweli walikuwa wakimlilia, wakitamani kuwa naye huyu mtoto kwa sababu alikuwa yuko vizuri, anakuja kwa kasi kweli kweli. Wanasema kwamba sisi michaluko tukishagaolewa hatutishiwagi na kelele za watu. Kwamba michaluko ni maana yake michaluko ni mtu ambaye alikuwa hajatulia kabla ya ndoa. Yaani alikuwa anapenda sana wanaume, kama ni mwanaume alikuwa anapenda sana wanawake. Huyo tunaita ni michaluko. Kwa hiyo anasema kwamba wao kama michaluko huwa hawatishiwi na mwanamke yeyote pale baada ya kuwa wameshaolewa. Wasema kabisa yani, wasema kwamba kama mimi hata ukiniambia nini ndo nishaolewa. Wasema kwamba ndio, la uzuri ni lazima na uzuri ni hazina pia. Wasema kanisani ndio sehemu ya kupata faraja jamani, mwacheni akapate faraja. Yaani hata mimi nikiwa ana msongo wa mawazo mara nyingi nachukua Bible kusoma au naenda kanisani. Lulu kapitia mengi, hili kwake ni dogo sana. Mtu kakaa gerezani, kafanywa kila kitu, lakini nimekuja kuongelea hili dogo hivi. Wasema kwamba kwani aendagi jamani, mbona aendaga kanisani sio mara moja? Asema tu nyie ndo hamjui. Wasema kwamba mtu wa imani kanisani kwenda ni kawaida yake. Lulu ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo kwenda kanisani ni sehemu ya maisha yake, wala hawezi kuacha kwenda kanisani kwa sababu eti watu watamsema au kwa sababu eti Lulu mme wa Lulu kachambwa na Ruby, hapana. Kwake ni madogo sana, huyu ni nyani mtoto lakini aliyekwepa mikuki sime mpaka na bastora, hamtishi kwa chochote. Na huyu Ruby mimi namuona ni best of the besties. Wanasema kwamba jamani, kawaida yake kwenda kanisani, yani yeye kila Jumapili lazima aende kwenye ibada, labda kama nyie hamuonagi ndio mnasema ameenda kuomba faraja kwa Mungu. Wanasema kwamba mtagi aje akufurahishe, ni kumwachia tu Mungu, hawa viumbe huwezi shindana nao hata siku moja. Anapenda sana kwenda kanisani, wala sio mara ya kwanza jamani. Wasema tulioolewa piga kelele yake wewe. Wasema amini alichokisikia, kaenda kustopisha, ameenda kudhibitisha kwa Mwamposa kuamini kama kweli alichosikia kwa Ruby ni cha ukweli. Wasema fala ujue wewe ndo mara ya kwanza kwenda kanisani au maana anaendaga sana, tatizo lako wewe ndo hujui chochote. Wasema she is always be there, so niseme kaenda kanisani leo. Wasema kwamba huyu kanisani ni kawaida yake jamani. Wasema kwamba ndoa inataka moyo. Wasema wewe ndo unaona hivyo sasa, lakini sisi tunamuonaga kila siku akiingia kwenye ibada, wewe ndo umemwona leo tu. Wasema kwamba unateseka sana wewe. Huyu dada kanisani anaendaga sana, ila wewe ndo ulikuja muona, that's why umekuja kuongea hiyo kauli ya kwamba huyu dada ameanza kwenda kanisani, lakini kanisani huyu mwanadada ni kila siku, ni sehemu yake ya maisha. Kanisani anaenda sana tu, tena mno. Wewe ndio ulikuwa hujui kama anasali, tena yuko vizuri kweli kweli. Mimi nampenda sana. Hongera Elizabeth Michael, hata kuongea vipi, pambana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me.